Vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba wametakiwa kutumia stadi kazi za ujasiriamali na mafunzo ya kulinda amani wanayoyapata kusaidia jamii katika kupambana na umaskini na kuepuka vitendo vya uvunjifu wa amani. Kauli hiyo imetolewa katika hafla ya ufungaji wa mafunzo ya Jeshi la Akiba katika wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma iliyodumu kwa wiki 18, ambapo vijana 77 wamepata nafasi ya kujifunza mbinu za kivita na ujasiriamali utakaowawezesha kupambana na soko la ajira nchini. Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote mbili katika wilaya hiyo kuunda vikundi vya ujasiriamali vya jeshi hilo na kutoa mikopo kupitia 10% ili kuwasaidia kujiendeleza kiuchumi. Ali Dreams anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Chata Emmanuel Kitanga, ni mhitimu wa mafunzo ya Jeshi la Akiba. Kiuhalisia tumejifunza mambo mengi ya ujasiriamali. Kwa mfano kama mpaka sasa hivi ujasiriamali tulionao sasa hivi ni wa kilimo. Mpaka sasa hivi tupo tunalima tukiwa kama wajasiriamali. Hiyo yote tumejifunza tukiwa katika mafunzo. Kwa hiyo ile pale itatupelekea kutokuwa tegemezi sehemu nyingine, sababu ninapokuwa mimi nimelima nikivuna, nauza, naingiza kipato, ile ni ujasiriamali. Kwa hiyo yote ni faida ya mafunzo. Ningekuwa mtaani huko yamkini nisingekuwa naweza ujasiriamali wa kulima, nisingejua nalimaje, napandaje, nafanyaje biashara, lakini yote nimejifunza ndani ya mafunzo.
Kwa majina yangu naitwa Edina Joseph Jonas. Kwa mafunzo tuliyoyapata, nikianza na mafunzo ya ujasiriamali kwa huko mtaani, kwa kweli tumejifunza mafunzo mengi ya ujasiriamali.
Okay, wale ambao mnaendelea kupiga picha, hakikisha unapiga picha, unachukua na address ili uweze kupata picha yako.
Kwa huko mtaani ni kwenda kuhamasisha baadhi ya vijana wenzetu kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali, kwa mafunzo ya kivita, uzalendo, kwa mafunzo tuliyojifunza.
Leo hii jioni picha itakuwa iko tayari. Leo hii jioni picha itakuwa tayari. Tunaomba askari wote wahitimu mwende mkachukue silaha. Wahitimu wote tunaomba mwende mkachukue silaha.
Kiukweli naamini tutakuwa mfano huko mtaani.
Kwa majina naitwa Amani Gaspar Simoni, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Mimi kwanza mafunzo haya nitaenda kuyatumia kikamilifu huko uraiani kupambana na kila makosa yatakayotendeka pamoja na uhalifu, aidha jambazi au uwezi, hawa tunaoita wadokozi. Kwa maana kwamba mafunzo haya nilopatiwa mimi siwezi nikakaa nao ndani, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ni askari wa jeshi la akiba. Kwa maana hiyo bado ninaendelea kutathminiwa jinsi gani ninavyoendelea kutenda utendaji wangu wa kazi.
Kwa wahitimu mmekula kiapo. Kiapo hiki kinazingatia nidhamu ya hali ya juu na ushirikiano pamoja na utii. Lakini baada ya mahitimu msiishie hapo, lazima muendeleze mazoezi, kwa sababu mazoezi ndiyo msingi wa afya. Afya ya binadamu inalindwa sana na mazoezi, kwa sababu ile kinga ya mwili iliyopo ndani ya mwili wako ndio inapata kuimarika. Hivyo tuendeleze mazoezi, tusiangalie sura. Umri ni namba tu. Mazoezi yako ndio yatakufanya uwe fiti na kukumbuka mambo haya muhimu ya kujifunza.
Nipate listi hii kwa majina wote waliohitimu hapa. Tuna ile 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu. Kwa maana ya 4 wanawake, 4 vijana, lakini 2 watu wenye ulemavu. Hao vijana wakakamavu ambao kazi yao ni pamoja na kulinda uchumi wa nchi, lakini vizuri na wao wakawa wametengeneza uchumi wao wenyewe. Hivyo nitataka kumwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kuwaingiza hawa vijana kwa kuwa wameshapata mafunzo na wenyewe wawe kwenye waiting list ya wale wanaopaswa kupata mikopo ile ya 4%.
Piga makofi kwa mara nyingine.
Na haya ni maelekezo, afisa tarafa, naomba uyachukue kama yalivyo, na ninaomba yafanyiwe kazi. Awamu ijayo katika mikopo ni tuhakikishe kuna vijana wanatoka na wenyewe hapa wanapata hiyo mikopo, kwa sababu ni haki yao. Sio hisani, ni haki ya vijana hawa kuhakikisha na wao wanapata ile mikopo ya 4% ili na wao waweze kwenda kujitegemea na waende kufanya ujasiriamali ambao utawasaidia wao na familia zao. Kwa hiyo leo hapa tuna wahitimu 77, wanawake wakiwa 15 na wanaume wakiwa 62. Niwapongeze sana.
Ni kweli wanawake wanaweza. Nimeona mabinti wakakamavu wazuri kabisa. Hongereni sana akina Helen. Niendelee kuwatia shime wasichana wengine walioketi huku. Tumeambiwa mafunzo haya ni bure na ninyi mjitokeze wakati ujao. Tunataka kuona ikiwezekana next time wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Ni jumla ya wiki 18 za mapigano pamoja na ukakamavu wa vijana hawa 77 ambao wamehitimu mafunzo haya ya jeshi la akiba, na jumla ya wasichana au wanawake 15 wamevuka vikwazo hivi na kuweza kuhitimu tofauti na miaka mingine. Na mkuu wa wilaya ya Kigoma amesema kwamba ni vyema wanawake wakajitokeza kwa wingi kujifunza mafunzo haya ya vijana ya jeshi la akiba. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.